Wanapoa mwanangu kama kawaida.
Uko vizuri?
Ah, tuko vizuri wapi? Tuko ovyo ovyo, hamna kitu.
Mambo yaeleweki.
Ah, mambo yaeleweki. Yani mambo yani yamepelanganyika yani, hamna kitu yani.
Palanganya palanganya. Magumu. Jamaa wanawamudu.
Wametumudu kweli.
Mara tano.
Yaani ametumudu paka na serikali yenyewe imetumudu. Yaani imetumudu, yaani timu ya Yanga imetumudu.
Mara tano.
Paka na serikali imetumudu. Sijui Simba wanachoogopa wanaogopa kitu gani? Timu kubwa kama hii inaogopa nje. Nje inaogopa, lakini nyumbani hapa yani unachokonolewa tu hivi, yani unafanyiwa hivi kama mdudu yani.
Lakini hayo ya nje ya uwanja, uwanjani mbona na nyinyi mnashindwa?
Wachezaji wenyewe leo walipokuja hawakuja kama wanakuja kucheza mpira. Watu walikuja wapo tu. Yaani mpira unapigwa watu wanafanya boko anakubali tu. Kirahisi rahisi tu. Yaani hamna. Umeona? Yaani heshima hamna kabisa. Hao wanatuvunjia heshima sisi mashabiki. Yaani mwanangu kama hivi mwangalie naendaje nyumbani?
Na umechukua timu nyingine.
Hivi naendaje nyumbani? Mimi sina chochote hapa.
Mbaya zaidi mara.
Nilipa hapa mimi niko, yaani nipo kama unavyoniona, sijaja hata na begi wala na nini. Naendaje nyumbani? Nasubiria giza giza liingie niende nyumbani. Haina budi kusema sio li Yesu fanyeje?
Sasa mbona unataka kutoa machozi?
Machozi kawaida kutoka si uchungu. Wewe una uchungu. Uwezo kaona uchungu wewe baki ukabaki unalia. Ukilia si unalia tu unanyamaza.
Kitu unachokipenda.
Kitu ndio hivi tumelazimishwa kuja. Yaani tumeamua tuje tu, hatujaambiwa tuje. Ila sasa wangesema kama siku ile waliposema hatuendi. Siku ile niliona wana akili. Leo hamna kitu, nimepungua. Tangia ondoka Hans Poppe. Mungu amsaidie kokote alipo. Asingekubali upuuzi ufanyike. Hata siku hii, hata siku moja yule hakubali. Yule ndio alikuwa mwana Simba halisi. Hao wote ni yani ni fagio fagio tu. Ukiambia fagio la chelewa, kifagia linakatika ndio haya. Yanaelekea upande huu wa pili huku kwenda kumalizana nao.
Mtani kachukua ubingwa mbele yenu.
Mara tano. Yaani leo ni mara nne, lakini ametufunga mara tano mfululizo. Wewe unakubali kufungwa mara tano? Timu gani? Eti wewe timu nje watu wanakuogopa. Lakini nyumbani hapa mara tano.
Kuna timu inakufunga mfululizo.
Alafu ukiangalia nje yenyewe haiendi sehemu yoyote. Iko hapa hapa. Hakuna sehemu inaenda ile timu. Hii timu unaiona Yanga inaishia humu humu nyumbani. Lakini ya kwangu inaenda mpaka finali imecheza msimu huu. Lakini kikombe hata kimoja, hata kile tulisema cha kujogoo kule Zanzibar hakijaja. Wamesema washiriki wana mashabiki, wana manani mengi, wana mishindano mengi. Hakuna kitu kilichofanyika mpaka sasa hivi. Sasa bado tunafanya nini?
Mmeteseka sana.
Tumeteseka mwisho, mwanzo mwisho. Hiyo ubaya ubwela imetutesa sisi, sio na mtesa mpinzani. Ndio hivyo.
Ubaya ubwela umerudi kwenu.
Umerudi kwetu sisi. Baba, sijui nisemeje.
Ule ubaya ubwela?
Umerudi kwetu sisi, sio kwa wale wanaosema
Si mliwatangazia Yanga ubaya ubwela?
Yanga tujawatangazia Yanga, yani ubaya ubwela. Ile tumepewa tu kama slogan fulani, lakini imetumiza sisi. Angalia mpira wa Berkane na Simba alikuwa chezea hapa. Wamevutwa vutwa, si hela amepewa. Sijawahi kumuona Mangungu ameenda kule. Sijawahi kumuona si hata huyu unasema Mo aende sijui aende Zanzibar. Sijamuona kiongozi yote wa kufuata timu kwenda Zanzibar. Timu ndio imetelekezwa tu. Asubuhi nisema ni mtoto yatima, ni kweli imeshakubalika. Simba ni mtoto yatima sasa hivi. Yecheni tu itabaki yenyewe. Kiongozi atakayechaguliwa kama kweli atafukuzwa Mangungu. Kama kiongozi anakuja vizuri, inawezekana tutakao tukashikana mkono tukaenda vizuri tukaipaisha Simba yetu.
Kwa nini Mangungu afukuzwe wakati kuna taarifa ya Mo atoe pesa?
Hamna kitu anachokifanya. Wewe ametoka juzi KMC anaulizwa, anasema yuko vizuri. Kila akiulizwa yuko vizuri. Kila akiulizwa yuko vizuri. Hivi wewe kweli bado unaendelea kusema tu uko vizuri uko vizuri?
Wewe unataka semeje?
Yule akachoka atasema nini?
Wewe unataka semeje? Wewe unataka semeje?
Aseme nini? Kwani wewe hujui maana kusema nini kuna timu? Au
Unataka seme mbele ya vyombo vya habari?
anasema kama unakuja uje, sasa ukukaa kimya kote kuna faida gani? Ukaa kimya. Siku yetu ange imetangazwa tarehe 25, ilikuwa 15 imehamishwa, wamekubali. Haya, Yanga wangehamishwa wangekubalia. Walikwambia tarehe 15 wacheze, wao waliona walicheza.
Kwa kulikuwa na mara gani za kukaa kimya?
Hakuna maana. Sisi naona kama ni upuuzi tu. Mimi bado nazidi kusema tu. Ubaya bora marudia wao.
Huoni mashabiki?
Sema sisi wametutia aibu tu.
Huoni mashabiki kutokuwepo uwanjani mmewanyong'onyeza wachezaji wenu?
Ndio haya sasa watu kujaje kama hujaambiwa uje. Sisi tumekuja kwa sababu tuko karibu. Ina maana mtu ambali wa Mbeya wapi anaweza kachoma nauli kaja hivi. Kama kaja hivi leo mimi nampa pole. Na siku ile tarehe 8 wamekuja pole. Kwa hiyo tuendelee kupeana pole tu. Mtoto yatima hatari.
Bwana mzee wangu kwema?
Kama napendeza kama unavyoona.
Magumu leo.
Football hamna pagumu, ndio matokeo ya football kwamba inatokea chochote kinachokuwepo huwezi kukikataa, chochote kilichokuwepo lazima ukipokee. Football ina matokeo matatu tu: kushinda, kufungwa, kusuluhu. Endapo Simba tungewaiga wajinga wa Tanzania, basi hata serikali ingepata shoti kwamba mpira usichezwe, kwa kuna wizara nyingi zingeathirika, lakini Simba tungeamua, tumeamua Kuistiri nchi na kuistiri football ya Tanzania. Tutie timu leo tuweze kucheza mpira.
Lakini jamaa wanawanyanyasa sana hawa jamaa mara tano.
Football ipo. Kama hujajiandaa unaweza kufungwa zaidi ya matatu, manne, matano. Pamoja na viongozi wetu wa Simba Sports wanatuvunjia heshima kwa sababu taarifa kwa umma imekuja kutoka saa 7 usiku. Waga mechi kubwa kama hizi, kila shabiki ana jinsi anavyojiandaa. Kuna madua aina mbalimbali. Kuna wazee, kuna watoto, kuna watu wazima, kuna vilema nao wana dua zao. Kila mtu ana dua zake. Lakini unapokuja kutoa taarifa ya umma saa 7 za usiku, wakati wana Simba wengi tulikuwa tunaamini mechi hakuna, lakini kwa kuheshimu football Tanzania tukama bora tuje. Yaani leo tumefanya pote ya mbali kuistiri timu yetu na bodi ya ligi na mpira wa Tanzania. Mashabiki lazima tuje, ukizingatia tuna mashindano makubwa ya AFCON barani Afrika inayofanyika Tanzania, lazima tuoneshe tusapoti. Pamoja kusapoti kwake, tunatoka uwanjani tumehuzunika, tumekufa chuma mbili, mpinzani ni the champion Yanga Afrika, hatuna budi hongera yake, lakini viongozi wa Simba wametuvunjia heshima.